Mimi mwenyewe naona kwamba wazazi wasisite kuleta watoto wao katika shule hizi, kwa sababu kwanza watoto wanafaidika sana. Kuna changamoto ndogo ndogo katika shule hizi, lakini hizo haziwezi kuzuia wanafunzi kupata elimu yao ya msingi kama ambavyo wanatarajia. Na kufanya hivyo, wanafunzi wanaposoma katika shule hizi watapata kufanikiwa katika malengo yao katika swala la akademia. Kwa hiyo ni washauri tu wazazi ambao wanasitasita kuleta watoto wao katika shule hizi wafanye hivyo, kwa sababu watakuwa wamefaidika sana katika hali ya kiakili, kiroho pamoja na kimwili.
Shule hii ina miaka 20 sasa ya huduma, ikitoa huduma kwa watoto ambao wanaanzia chekechea mpaka darasa la 7. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukifanya vizuri katika nyanja zote kama nilivyotaja hapo mwanzo. Na hivyo basi tunatarajia makubwa sana. Tunatarajia kuwa na miundombinu mizuri ambayo tunatarajia kuiboresha kwa sababu iliyopo imeanza kuwa na uchakavu aina fulani. Namuomba Mungu aendelee kusaidia ili tuweze kupata fedha za kutosha kuweza kuirudisha hii shule katika upya wake. Na sisi viongozi pamoja na mmiliki ambaye ni conference tunashirikiana kwa pamoja kutafuta fedha kuhakikisha kwamba shule yetu inakuwa ni shule bora katika Tanzania nzima kwa upande wa miundombinu, tukiachilia mbali habari za taaluma na malezi na kawaida na kadhalika na kadhalika katika mambo mengine. Hivyo basi naomba nitoe wito kwa wazazi na watu wengine wenye mapenzi mema na shule. Moja, kushirikiana pamoja na sisi katika kuendeleza hii shule. Lakini pili, ikiwa kuna mtu yeyote ambaye ana mtoto mwenye umri wa kuanzia miaka 3, tunaamini ya kwamba Kongowe Adventist Primary School English Medium ndo shule bora zaidi kwa ajili ya malezi ya mtoto wako. Tuna gharama nafuu sana na tunawakaribisheni nyote. Sisi tunasema Kongowe Adventist, the best school in town.
Katika shule hii tunatoa pia malezi ya kiroho, sio kitaaluma tu, pia malezi ya kiroho. Na huwa tunatumia mbinu nyingi sana ili kuhakikisha ya kwamba watoto wameimarika vizuri kiroho. Na mbinu mojawapo ya kwanza ambayo huwa tunaitegemea na kuitumia ni kuwaonyesha tabia ya Kristo, namna gani ambavyo Kristo yeye alipokuwa hapa duniani alivyokuwa, na namna gani ambavyo watoto wanapaswa kuwa na kujielekeza kwa Kristo. Lakini ukuaji wa kiroho una mchango mkubwa sana katika masuala ya ufaulu na masuala ya kitaaluma darasani. Huwa tunaamini ya kwamba ili mwanafunzi yoyote afaulu kwa viwango vya juu ni sharti hawe na nidhamu bora, yaani awe na mienendo mizuri yanayowapendeza wanadamu, lakini pia na Mungu.
Kiukweli na furaha kiasi kikubwa sana kuhitimu darasa la 7 katika shule hii ya Kongowe Adventist Primary School. Ni shule ambayo kwa namna moja ama namna nyingine imenilea kimaadili mema. Pia nimepata ulezi mzuri wa kiroho, nimepata pia ujenzi mzuri wa tabia. Kwa mfano nilipokuja hapa nilikuwa sijui kabisa, yaani Kiingereza ikopo kama shida kwangu. Lakini baada ya muda kidogo nikaimaster, nikaweza kuongea Kiingereza vizuri. Na kwa sasa nahitimu, nawashukuru sana walimu wangu na pia nawakaribisheni wote katika shule hii ya Kongowe Adventist Primary School. Karibuni.